Hasa mimi sijui vitu vizuri.
Lakini mapazia atakuwa amekuchagulia mwanamke. Umeuziwa na mwanamke, si ndio? Duka umemkuta mwanamke.
Duka la mwanaume. Mbona mimi sijui kitu kizuri, mimi sijui.
Hapana mme wangu, siku zote mwanaume akienda kununua kitu huwa ananunua rangi mbaya. Kwa nini mme wangu umeniletea rangi nzuri? Hii amekuchagulia mwanamke, umenunua kwenye duka la mwanamke. Na huyu mwanamke amejishaua kuchagulia mapazia mazuri.
Mke wangu, lazima niuziwe kitu kizuri ili kesho nirudi tena.
Na huyu mwanamke amejishaua kuchagulia mapazia mazuri, alikuwa anakutaka. Amekuomba namba, alikuwa anakutaka aje kutongoza.
Namba hajaniomba. Na duka ni la mwanaume japo anauza ni mwanamke.
Mme wangu, mimi ninachokitaka, mtoto anataka ukienda dukani, chagua duka linalouza mwanaume ndio uuziwe kitu, sio duka linalouza mwanamke.
Sawa.
Sitaki uwe malaya, sitaki utongoze mme wangu.
Sawa.
Wewe ni wa kwangu peke yangu, wewe mimi nitakuzika peke yangu. Basi mme wangu, nakwambia unapoingia hapo umepishana na majirani zetu akina Temba na mke wake.
Umepajuaje hapa?
Nimewapigia simu amekuja. Nilitaka nije niwaonyeshe mjengo, tunajua alivyo wananiliwa alivyo na roho mbaya wale. Tena huwezi amini wamebebana na mke na mume, wamevaa sare kama masofa yetu haya. Nimewachamba, nimewachambua, wametoka wamewashuka shua.
Hivi mbona mwanamke Mswahili hivyo lakini? Sasa kuwatoa watu huko kuja kuonyesha hapa ili iweje? Ah, maisha mke wangu kuna kupanda na kushuka, leo tunacho kesho hatuna.
Mungu, Uswahili? Ah, sio kweli. Sisi hatuwezi kushuka. Mungu, sisi hatuwezi kushuka, sisi tunapa. Na nimesemaje? Nimewaambia kwa taarifa yenu, sisi hatujengi. Sisi tutazidi kupanga nyumba na nyumba kwa sababu kuna mijengo mikali.
Unaona sasa akili zako.
Alafu nikaambia tutanunua na magari.
Yaani badala uwaze tujenge nyumba yetu unaanza kupanga nyumba na nyumba.
Tujenge, alafu hizi mijengo atapanga nani? Hii mijengo tunajengewa sisi ambao hatujajenga. Hii mijengo ilikuwa tupange sisi ambao hatujajenga. Mwanangu usijenge wewe, tulikuwa tuwakomoe watu mtaani. Ah, Tony. Amka. Tony amka. Mtoto anakuamsha uamke, babani. Mtoto anasema uamke. Haya, zima feni.
Kuna nini bwana?
Mtoto hataki kupulizwa na feni. Hizo feni zimetengenezwa na Wachina. Hizo feni zimetengenezwa na wazungu. Kwa hiyo huo upepo hauna vitamini A. Tony, hizo feni zimetengenezwa na Wachina, maana yake hapo upepo huo, yani upepo unatoka kwa umeme. Maana yake mimi upepo unapopuliza hapo, mwanangu anapigwa shoti kwa sababu upepo una umeme. Kwa hiyo mwanangu anapigwa shoti. Na mtoto atatoka na sura mbaya. Alafu usichokijua namuombea mtoto wangu asikufanane wewe, una sura ngumu wewe.
Yaani mke wangu kadri kila siku zinavyozidi kwenda, sijui unakuja kuwaje. Sasa mimi feni nakukosea nini?
Inatakiwa mtoto apepelewe na mkono usiku huu. Kashindwa kulala huko tumboni, anipige mateke.
Hivi mke wangu akili zako zinakuwaje lakini kadri zinavyozidi kwenda ni sijui akili zako zinakuwa vipi.
Tony, mpepelee mtoto kwa mkono wako hivi. Kama hutaki nikalale nje au nipige kibao.
Sasa kulala nje kunakujaje huko sasa? Kulala nje kunakujaje? Yaani mke wangu hebu basi saizi ni usiku, saa 8 yote hii. Tupumzike basi.
Ah, Tony wewe michezo, hutaki kunisikiliza. Hutaki kumsikiliza mtoto, si ndio? Eh? Sio mimi niliyesema Tony. Tony, mimi sijasema kwamba nipepelee. Ni mtoto ndo anataka kumpepelee. Kwa sababu mtoto hataki kupulizwa feni. Kwa sababu hiyo feni ina upepo wa wazungu. Hiyo feni imetengenezwa na Wachina afu inatumia umeme.
Haya.
Inapopuliza hapo, upepo unatoka humo unampiga mwanangu shoti. Nini ambacho uelewi?
Sawa, nakupepea.
Puliza hivyo. Kwa sababu mimi Tony, puliza tumboni hapa.
Sawa.
Mimi sikukutumia barua uje nibebeshe mimba. Mimi sijakutuma nibebeshe wewe mimba. Ni shida zako na kelele chako nibebeshe mimba. Sijakuita unibebeshe mimba mimi.
Umenitegeshea tu bwana, mimi sija kubebesha.
Aya, Tony unanitukana. Nimefanyaje? Kwa hiyo Tony, mimi kubebea mimba kwa huruma zangu nikasema nikubebee mimba, nikuhurumie nikubebee mimba tu na mimi nilikutegeshea, si ndio?
Pepea.
Naenda nje Tony.
Nini? Mke wangu, sina kupepea hapa. Nakupepea basi.
Kama Hamjajiandaa kulea mimba, basi mtu anatupatia mimba, kwa sababu ukishindwa kulea mimba hata mtoto hutokuja kumlea, hata matumizi ya mtoto yatakushinda. Maana mimba tu kupelezea hapa utaki, nimepelezea mtoto wangu apate hewa nzuri, na hapo anipelezea mpaka nipate usingizi. Kama hutaki sema niende nje, naenda nje Tony.
Haya sawa. Subiri basi. Nje unaenda sasa kufanya nini?
Basi nampiga kibao.
Mke wangu lakini nini?
Nikimpiga jua siumii mimi tu, unaumia wewe, wewe ndo mwenye mtoto.
Usimpige mtoto wangu, haya nakupepea.
Maumivu siyapate, maana mimba ni ya kwako.
Nakupepea mke wangu.
Ah, pepelezea. Aya, ongeza speed, speed, speed. Speed Tony, Tony kama feni speed. Ongeza speed Tony. Kama feni hivyo, kama feni hivyo, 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 kama feni.
Lala basi.
Mkiwa unatubebesha mimba, mjiandae na kulea mimba, sio kulea tu watoto.
Haya. Sasa sina kupepea huku sasa maneno nini?
Haya, pepelea kama feni, ongeza speed, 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 hiyo.
Ah, hiyo, hiyo, hiyo.
Hivyo.
Ngapi hapo?
Haya. Tony nipulize vizuri.
Sina kupepea.
Haya, puliza.
Nachoka ujue.
Tony nipulize.
Haya, twende. Unaona kasi naweka?
Haya, speed ongeze.
Naongeza na hiyo.
Speed ongezeke. Mkono mmoja kwa speed ongezeke.
Haya, hapo.
Haya, haya. Speed. Speed kama feni, kama feni.
Okay.
Hivyo. Napata kabisa upepo wa vitamini A.
Nimekuongezea na huu.
Pumzika afu endelee.
Nauli mjomba, nauli.
Ah, nauli?
Eh.
Yaani wewe kikala kunidai nauli na kati mjomba Tony yupo? Wewe ona mjomba na mijengo kibao, mijengo yote ya kwake. Alafu unanidai nauli hapa. Subiri anakuja kuliva mjomba.
Ah.
Yaani wewe tulia. Nani mjomba Tony? Tony? Ah, mjomba naye. Unisikia sasa?
Eh.
Yaani mjomba hana shida. Sawa, hana shida na kitu chochote. Alafu ona vitu hivi vilikikala kupendeza kwetu Mtwara nna. Unaona? Sasa hii hivi ndio vinaitwaje hivi?
Tailizi.
Sasa hapo tailizi kizungu huyu.
Eh.
Ukitaja kizungu muda mwingine nachanganyikiwa. Hapa vile kwa Kiswahili wanaita vinini vile?
Tailizi naitwa.
Ah, we mjomba we naye kama mimi tu. Nani? Mjomba Tony? Mjomba Tony?
Mbona hatoki saa muda unaenda?
We tulia wewe, matajiri wanakuwa wana vitu special. Unakaanza kupiga piga kelele tu. Hela analeta mjomba. Mjomba Tony!
Ah, mjomba.
Ah, mjomba wewe unadharau sana mjomba. Muda wote nalikikala kukuita tu Tony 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 Tony. Au mpaka huku matajiri wenzio wajue kama leo kuna mgeni hapa.
Karibu sana mjomba.
Asante mjomba.
Mjomba.
Ah, malizana nayo.
Ichukua hii. Ah, asante. Mjomba karibu ndani.
Mjomba ndani. Sasa mjomba, subiri kwanza.
Karibu ndani.
Huko hamna tabia ya kufyatula viatu. Unajua Mtwara watu wanafyatula viatu, ukiacha tu vinaondoka.
Mjomba, hapo hapo ushuani mjomba. Wewe viacha hamna shida, hamna mtu anachukua.
Shwari. Ah, mjomba Tony. Hivi mjomba huku sio kama kule.
Ah, sio kama kule kule kwa zamani kule kubaya.
Ah, mjomba umejitahidi kweli hapa.
Wewe si umeona mafensi huku nini?
Ah, mjomba huko pazuri.
Yeah, sasa kule ulikuwa unakuja hakuna hata fence.
Mjomba huku kote huku wewe.
Karibu ndani mjomba.
Ah! Mjomba unapambana sana mjomba.
Mjomba. Ah, ndio hivyo. Karibu, mkuu wako yuko ndani.
Ah, mjomba huyo. Mjomba Tony. Yaani mjomba amepigana pigana. Amepata nyumba ina vidude hii. Vidude vidude tu. Pale langoni nimekutana na vidude vile. Bodaboda akaniambia, "Oh, hivi vitaili sijui vitailizi." Ah, ona Kitu hicho. Kule Mtwara hamna. Vitu hivi. Mtwara hamna hivi. Hivi vitu kama hivi viko Dar es Salaam. Kule Mtwara kwa mzee Saidi kule unakutana na TV nyuma umebinuka hivi. Eh? Ah, vitu hivyo. Sasa kuwasha hapo. Wanawashaje? Akusubiri kwanza. Hapo kuotea otea tu. Mjomba akikuta ninaharibu namwambia mjomba bahati mbaya. Au wana vidude hivi. Eh!
Mwizi! Mlango mwizi! Mwizi! Mlango mwizi! Mlango mwizi! Mlango mwizi!
We. We nani kwa?
Kwani wewe nani hapo?
We nani kwa mjomba wangu Tony humu we nani?
Wewe huyu chizi. Wewe si yaani mnakuwa mkikwata nani ndani kwangu wewe sikujui. Mjomba wako tu ni nani?
Kwani we nani?
Mke wangu nini tena?
Mwangu mwizi, mwizi
Mjomba, vipi?
Mjomba unaona?
mwangu.
Unaona mjomba?
Mwangu mwizi.
Mwizi nani huyu mjomba wangu?
Afu naambia hauna mjomba kama huyu.
Mjomba. Huyu si ndo nimekwambia mkwe wako yupo ndani. Si ndo huyu mkwe wako?
Huyu ndo mkwe wangu.
Eh.
Mtoto hana adabu huyu. Alikikala kunitia mwizi mimi. Mimi mwizi mjomba. Yaani nimefunga safari kutoka Mtwara mjomba alikikala kunizalilisha.
Ah, mke wangu. Mke wangu kwani unafanya hivyo?
Mimi mwizi.
Huyu ni mjomba wangu.
Basi mjomba.
Ah, mjomba. Huyu ni mjomba wangu mke wangu. Unamkosea, muombe hata samahani basi.
Mimi yangu mimi siwezi kumwomba msamaha mtu anafanana na roboti,
Mjomba unaona mjomba?
Mke wangu naona.
Mjomba unaona?
atamtisha mtoto tumboni huyu.
Ah, mjomba subiri basi. Mjomba
Ndugu zako ana sura mbaya kiasi
Mjomba unaona?
mke wangu basi mtulie basi mke wangu, lakini kwa
tumboni, ndugu zako ana sura mbaya, mimi nitazaa mtoto
Mjomba Tony.
unanidhalilisha mke wangu, unanidhalilisha mimi.
mzuri.
Sikia mjomba Tony, mjomba sikia basi. Mjomba umenitoa huko kuja kunizalilisha.
Sio
Mjomba kisa umepata virangi hivyo.
Mwanangu, ndugu zako ana sura mbaya, ndugu
mke wangu basi usiwe hivyo basi, na muombe samahani.
Sikia mjomba, unasikia?
zako ana sura mbaya. Mwanangu, ndugu zako.
Atamwambia mzee Saidi sasa hivi vitu vyote hivi mimi nitaeleweka vipi?
Na mjomba kweli nasema. Yaani kweli kabisa nikifika Mtwara namwambia mzee Saidi kwamba nimefika kwa mjomba Tony kule alikikala kunizalilisha. Yaani mjomba unalingia virangi hivyo.
Mjomba, hebu kaa basi kwanza, afu si nikwambia huyu. Hebu kaa basi kwanza mjomba.
Sikia kwanza mjomba.
Eh.
Msosi upo.
Msosi upo. Sasa ukiendelea kuropoka hivi atakunyima hata na chakula.
Haya sawa mjomba.
Basi twende ndani mke wangu.
Mwanangu, mimi hapana, nakwambia tu ukweli, ndugu zako wanafanana kama mizimu.
Unaona mjomba? Mjomba unaona? Yaani mjomba mimi mzimu mimi.
Muone sura yake kama mzimu.
Mke wangu twende ndani, unakosea mke wangu.
Umeniletea mizimu ndani.
Twende. Ah, twende.
Mimi nasikia uchungu, nitashindwa kuzaa.
Ah, mna utazaa mke wangu.
Mimi mzimu mimi.
Pole.
Yaani ualika kupiga piga kelele. Kwanza Tony sio ndugu yetu. Tony mtoto tu ameokota pale. Mzee Saidi analialia. Kisa weupe analeta dharau hizo. We Tony we. Tony. Begi. We Tony we. Tony.
Mjomba vipi tena huku? Vipi tena?
Begi ile mjomba. Umeacha pale.
Asili begi la nini?
Si mjomba, shika kwanza begi hili.
Haya.
Unasikia Tony? Nimechoka. Ngoja nikapumzike kwanza.
Mjomba huku unaenda wapi mjomba?
Basi mjomba, sinaenda kulala huko.
Mjomba huku nalala mimi na mke wangu.
Ah.
Mjomba, hebu twende kwanza huku. Mjomba wewe, mjomba.
Tony. We Tony.
Mjomba.
Mjomba vipi?
Hebu mjomba unisikilize vizuri tena kwa umakini.
Mjomba.
Hapa cha kufanya, naona mimba imesha kukataa mjomba. Sasa cha kufanya, naomba nikutafutie nauli kesho urudi Mtwara.
Ah, we. Mjomba nani arudi Mtwara mjomba? Yaani mjomba Mtwara mimi narudije mjomba?
Kwani mjomba ulikujaje mjomba? Si nakupa nauli.
Ah. Sikia mjomba, swala la kuja mimi nimetoka huko, nimetoka kwanza, nimetoka Mtwara nimefanya na Vigoma kwamba mimi natoka naenda kwa mjomba Tony na kaa miezi miwili.
Ah.
Sasa mjomba nimekuja leo tu kesho nirudi Mtwara mjomba, sikutia na aibu.
Mjomba, miezi miwili mjomba, mtawezana hapa ndani kweli?
Ah, mjomba, yaani kama shida mimba yule. Yule si ana mimba yule. Mjomba mimi nina ujauzito. Uone huko? Uone huko? Ona kitu hicho mjomba.
Lakini mjomba, yule mwanamke ni mkorofi mjomba.
Ah, yule mkorofi mimi pia mkorofi mjomba. Si unaona pale kaniitia mwizi, mwizi. Nikamwambia we nani kwa mjomba wangu Toni? Mjomba nina kiwasha mjomba. Sasa sikia.
Sasa hii nyumba mimi nitaiweza kweli? Yaani leo tu umeingia kumekuwa hivi. Ukikaa hiyo miezi miwili
Mjomba, Mtwara sirudi, miezi miwili natoboa. Hapa cha msingi hapa fanya kitu cha maana hapa mjomba. Mjomba njaa.
mjomba, kula utakula, lakini tukubaliane kwanza. Kula utakula mjomba.
Sawa tukubalianaje?
Basi mimi nikupe nauli mjomba. Wewe utaenda, akishajifungua utarudi.
Yaani mjomba ukinipa nauli mimi nakula mbele yako mjomba. Yaani nauli nakula sikurudishi na Mtwara siendi. Mpaka ifike miezi hii miwili mjomba.
Basi mjomba, mimi nitaliweka sawa. Tuende nikakuonyeshe chumba chako kwanza. Kule ni chumbani kwangu, ni marufuku. Kule ni chumbani kwangu na mke wangu.
Kule kwako.
Kule ni chumbani kwangu. Tuende nikakuonyeshe chumba chako.
Sikia sasa mjomba. Hayupo kwanza.
Yupo ndani kule.
Yupo ndani. Mjomba, kule sasa kule mjomba. Mara moja moja kuingia sio dhambi.
Unaingia kufanya nini mjomba chumbani kwangu? Wewe si nakupa chumba chako?
Cha kwangu mimi mwenyewe. Mjomba mchezo wa kulala mwenyewe kama panga au twende mjomba.
Haya twende.
Ungejua ungekuja na shangazi yako kabisa huko.
Ungekuja naye ingekuwa vizuri mjomba.
Wewe unaenda wapi? Yaani hakuna kuingia chooni kwangu bila maji. Kama unataka kujinyia jinyia hapo hapo. Na kwa taarifa yako hii ni mjini, hakuna kuchimba mashimo kama kijijini. Si unanielewa eh? Hii ni mjini.
Mjomba, hebu sikia kwanza, acha kuleta vitu vya ajabu. Unasikia? Mjomba, mzigo likikala kufyatura huku. Hebu nipishe basi niende nikafanye mazingira hapo mjomba.
Wewe unaenda wazimu. Yaani mjomba, niingie chumbani kwangu, niende chooni kwangu, nichukue maji nikupe wewe unye. Kwa uzuri gani unifanyie? Mjomba, nimeshakuwa mimi nakuchukia kwa sababu toka umeingia humu ndani, mjomba, naona nyumba kama mizimu minne minne. Unatisha tumbo langu, unafanya mimi nizee mtoto na sura ngumu.
Mjomba.
Naomba urudi kijijini kwenu, mimi niishi na mume wangu Toni kwa raha.
Yaani wewe unajua kabisa mimi nimekuja jana. Jana hiyo tumefika pale tumebatizana. Mara kuniitia mwizi, kuniitia nani? Leo hii eti nitoke hapa nikatafute maji napata wapi?
Basi jinyie.
Ah, hebu acha masiara bwana.
Mjomba, nimesema uingii chooni mjomba, uingii chooni, nimesema hivi uingii chooni mjomba.
Nikifanya masiara tu vinatoka hapa.
Mwanangu, take advantage. Babako alivyo na ndugu wabaya, ndugu ana sura mbovu, ndugu wapo kama maroboti, toka ameingia humu ndani mimi nyumba ya nitisha ipo na mizimu. Ana sura kama mzimu. Au kauawa huyu kafufuka, kaja kufufukia kwa Toni, kwa taarifa yake nitamnyoosha. Na hivi Toni katoka, wewe nitakuadabisha mpaka utaondoka. Mwanangu, take advantage, babako alivyo na ndugu wabaya, ndugu ana sura mbaya, ndugu ni weusi. Mwanangu, babako ana ndugu weusi, hivi nitakuzaa kweli miezi imekamilika? Na mimi nasemaje? Hapa mlangoni sitoke, hamna mtu kunya, hamna mtu kunya ndani kwangu, hamna mtu kunya. Mwanangu, take advantage mimi.